Mwana Has Billion, kumekuwa kuna ushindani na of course kwenye hili naomba niseme kwamba DiamondPlatnumz amefanya jambo ambalo wengi limewashangaza. By the way, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba DiamondPlatnumz akishirikiana na The Ben wameweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Why. Nadhani tulipata nafasi ya kuweza kuona. Lakini pia kwa upande wa Harmonize ameweza kuachia wimbo pia kwa upande wa video ambao unaenda pia kwa jina la The Serious Love. Ukitazama video zote hizi mbili utajua kwamba kuna unyama fulani hivi ndani yake ambao umefanyika. Cha kwanza kabisa ni kwamba Harmonize aliachia video yake zikiwa ni siku tatu sasa hivi inaingia siku ya nne, na video alivyoiachia aliachia mara baada ya audio ya DiamondPlatnumz kuweza kuachiwa, na watu walitegemea kwamba mapokezi yatakuwa ni makubwa kuliko kawaida. By that time ambapo DiamondPlatnumz alikuwa ametangaza kuachia ile audio ikatoka, na usiku Harmonize akatangaza kuachia naye pia video yake ya wimbo wa Serious Love. Sasa ubaya ambao umejitokeza hapa mpaka watu wakasema Diamond anafanya balaa ni mara baada ya audio ya DiamondPlatnumz kufikisha watazamaji zaidi ya 700,000 ndani ya siku tatu kuelekea siku nne, wakati video ambayo ilikuja kuachiwa baadaye ya Harmonize Serious Love kushindwa kufikisha watazamaji 500,000. And this time around sasa hivi ni mara baada ya kuweza pia kuitazama na kurefresh mara kadhaa, imefanikiwa kuweza kutimiza viewers wapatao 500,000, ikiwa sasa hivi ni siku tatu kuelekea siku ya nne, ambapo audio ya DiamondPlatnumz ikiwa pia na siku tatu kuelekea siku nne tayari na watazamaji zaidi ya 700,000. Lakini kibaya zaidi ni kwamba DiamondPlatnumz baadaye alikuja naye pia kuachia video ya wimbo wa Why, na hii video imekuja kufanya mapinduzi zaidi kwa sababu ndani ya siku moja mpaka sasa hivi tunavyoongea, ina siku moja imetimiza watazamaji zaidi ya 1,100,100,000. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya pia kwenye comment section ya mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa DiamondPlatnumz kwanza kujibishana, huku mashabiki wa Harmonize wakisema wewe tayari ni mkubwa, lakini mashabiki wa DiamondPlatnumz wakisema sisi ni baba lao, na wanazidi pia kuishambulia video kwa kuitazama zaidi, ambapo ameandika historia nyingine pia kwa mwaka 2022 ukiwa ndo kwanza kabisa mwaka umeanza, kwa kuwa na video ambayo imetimiza watazamaji zaidi ya 1,000,000 ndani ya siku moja. Wale ambao hawakupata nafasi, unaweza ukajua ni kwa namna gani ambavyo maneno ambayo alikuwa anazungumza kipindi cha nyuma Baba Levo cha kujivunia uwepo wa DiamondPlatnumz yanasadiki hiki pia ambacho kimejitokeza by this time around. Labda kwa wale tu ambao hawakupata nafasi ya kuweza kusikiliza baadhi ya vitu ambavyo Baba Levo alivizungumza kuhusiana na uwezo wa DiamondPlatnumz, album inayokuja na huu wimbo kabla hujatoka, mimi nakuomba nikuache uitazame hii interview. By the way, interview hii tayari tulikuwa tumeshaiweka A1, so ni moja kati ya interview ambazo pia wana Has Billion huenda wameshaitazama, lakini kwa ajili ya kukumbuka hiki ambacho kimefanyika hapa, tuitazame tena.
Nyimbo hazifanye vizuri. Umeona bana? Kwa sasa hivi ishakuwa game ni ya kubahatisha, sio ngoma ile kwamba unakuwa unaaminia. Umeona bana? Unaachia ngoma ukiona imekubalika unashikilia hapo hapo. Ikikataa unaachia nyingine hivyo hivyo mara kwa mara. So yale mambo ya zamani kwamba ukiachia ngoma lazima itoboe. This time unabidi ufanye hivyo. Unaachia mkupuo kwa mkupuo, mkupuo kwa mkupuo. Yes.
Umeshafikiria kutoa EP labda, sababu naona baadhi ya wasanii wametoa EP lakini pia
Nafikiria kutoa EP, lakini nilikuwa nataka nifikishe subscribers 100,000 ili niachie EP, na sasa hivi nishafikisha. So naweza nikaachia EP. Yes.
Okay, hongera. Ulirudi nyumbani kwa ajili ya kupiga show homecoming. Tuko na clip ambazo zimepostiwa kwenye Instagram na baadhi ya mitandao mingine ikionyesha kuwa show haijajaza na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kurudisha madongo kwa sababu uliwasema kina Harmonize wakati anafanya show Marekani. Ile ikoje?
Ukiniuliza mimi kuhusiana na watu wanaonicheka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baba Levo hajajaza show na nini wanaonicheka, mimi naona huu ni utaratibu mzuri kwangu mimi kwamba mtu asipojaza show achekwe, au sio bwana? Akifanya vizuri asifiwe, na ukichekwa itakufanya siku nyingine ukiandaliwa show au ukiandaa show uweke umakini, ukijua kabisa hapa ndugu yangu nikifeli kuna kicheko kinanifuata nyuma yangu. Utaweka mikataba mizuri wakati una sign show kwamba bana nataka vitu fulani vifanyike ili watu waje, lakini pia utajipanga kwa ajili ya kuhakikisha show yako inakuwa na watu wa kutosha. Sasa kwa hiyo hii kunicheka, watu hawakujaza, walienda kufanya show Marekani wapi wapi hawakujaza, nikawacheka.
Na mimi nimeenda Kigoma sijajaza, wamenicheka. Mimi naona huu ni utaratibu mzuri, tuendelee kuchekana.
Unakubali kuwa haukujaza.
Sasa kwani sasa utasema
Unaandika sold out lakini
akuandika sold out? Hata wao walikuwa wanaandika, niliwajibu vile vile. Wao wenyewe walikuwa wanaandika huko kama ni sold out, lakini ukija kuangalia uhalisia show inakuwa haina watu. Kwa hiyo kiuhalisia mimi naambia waandishi wa habari kwamba kwa sasa hivi mtu akifanya show asipojaza achekwe, au sio bwana? Na akijaza asifiwe. Mimi kwangu hiyo naiona hiyo ni good idea.
tunaenda kumaliza mwaka. Nataka nikupe nafasi. Kwa Tanzania hatuna tuzo award ambazo zinatolewa hapa nyumbani. Nataka nikupe nafasi ya kutoa tuzo mbili ya Best Female Artist of the Year, lakini pia kwa mwanaume ambaye amefanya vizuri kwa mwaka. Kwako ungempa nani?
Na msanii bora wa kiume ni DiamondPlatnumz na msanii bora wa kike ni Nandy. Ya, hiyo imekaa hivyo, haiepukiki. Na hiyo ukibishana na mimi utakuwa unabishana bure. Tunatakiwa turudi kwenye namba, kwenye numbers, digital platform ni nani ambaye namba zake ziko juu? Angalia YouTube, angalia Boomplay, sijui nini, Audiomack, angalia kote ni nani ambaye namba zake ziko juu, na hapo utagundua kama Diamond yuko pale juu. Japokuwa unajua unapokuwa umefanya vizuri sana kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakutafutia namna tu ya kuweza kukushusha, lakini kwa sasa hivi bado yuko vizuri. Diamond bado ana uwezo wa kupiga ngoma ambayo mtachagua nyewe mkaitumie wapi. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza klabu, anazo ngoma unaweza kusikiliza kwenye gari, na inaonekana aina ya gari, ngoma za kusikia kwenye Rolls Royce au kusikiliza ukiwa umepanda Suzuki. Anazo ngoma Diamond za kusikiliza mkiwa mko chumbani na mpenzi wako mnasikiliza. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza umepanda helicopter huko juu. Mangoma kwa kila aina ya mziki amefanya. Kwa ni wewe unachagua unataka kutumia mziki wake wapi. Ngoma zipo za kutosha. So that is good. Ni msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema. Watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tuliopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa DiamondPlatnumz kwa mwaka mzima. Ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani? Hakuna.
Labda Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana. Hapana. Tusipamanishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri. Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Na niliona post yako umeposti Zuchu, alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na DiamondPlatnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi unajua sijaelewa ina ubaya gani? Au sio bwana? Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sio bwana? Bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Of course, na swali kubwa ni kuhusiana na ndoa baina ya Diamond na wengi sana wamekuwa wakishika pale kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hili lina ukweli kwa kuna ndoa baina yao vipi?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama DiamondPlatnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi anaweza akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na DiamondPlatnumz, wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini? Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba, ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu amekuwa ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sioni kama it's not big deal.
Piga na nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Mwake nguvu ya DiamondPlatnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani ya nili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake? Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna hapo mangoma ambayo tunayapenda ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke.
Niteke ni kali sana. Hiyo hutu mimi watu wengi wanasema hutu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwani mnatengeneza tu vitu, la mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama Baba Levo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au sio bana, kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba, analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya ni ya balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100, ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea, sababu sa ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tuna sign deal milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tunasign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, anaanza kubadilika yes.
Siku zina of course inazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile. Diamond hiyo alichukuliaje, au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.